Yes, ni Mashati Day kama jinsi ambavyo tulitangaziwa na wenye Yanga yao tayari wameshatua hapa uwanja wa KMC Complex kwa ajili ya mchezo Young Africans dhidi ya Coastal Union. Baraka, hii inaitwaje?
Hii inaitwa Lineli.
Lineli.
Semaji kasema sisi nani tubishe. Semaji akisema Tanzania nzima inabidi itii. Sawa? Sasa sisi tumetii na agizo la semaji, mashati. Sawa, nimekula shati na nimekula shati la kitajiri, nimekula shati la Lineli. Shati hili wanavaa matajiri. Sawa? Shati hili wanaweza kuvaa kwenye nchini mimi Ghalib GSM, sawa, na Engineer Hersi ndo wanaweza kuvaa shati kama hili. Sawa, hili shati ni zaidi ya US dola 3,000. Maana yake unajua ni shilingi ngapi? Takriban milioni 7 na upuuzi hivi.
Baraka, leo Mashati Day Coastal Union huyu hapa. Mechi ya kwanza mlimshona akiwa kule Arusha, uwanja wake nyumbani. Leo kaingia kwenye banda la wahuni, mtamfanyia nini leo?
E bwana, umeanza vizuri leo ni Mashati Day na Coastal Union huyu hapa. Mashati Day hii hapa juu. Coastal Union, umeona nimetinga msuli? Umeona nimetinga msuli? Mimi ni mtoto wa Kitanga shekhe. Mimi natokea Tanga. Hii timu yangu ya nyumbani. Lakini hii ni timu ya nyumbani, lakini Young Africans ni timu yangu ya moyoni. Kwa hiyo leo ndugu zangu nimewakaribisha, sawa, nimewasiliana nao wamekuja vizuri, lakini katika swala la kushabikia waniache na timu yangu ya moyoni. Leo kusema la ukweli nyumbani, panisamee kidogo. Waheshimiwa zangu kina Juma Aweso, kina Mwana FA, Ummy Mwalimu, nawapenda sana kaka zangu, mnafanya kazi nzuri kwenye serikali hii, lakini kwa leo naomba mnisamee Baraka Yanga, maana hii ni timu yangu ya rohoni, si unanielewa? Ndio maana nimewavalia msuli. Kwa maana gani? Naheshimu nilipotoka, lakini nimekula shati la semaji kwa sababu semaji leo amesema ni mechi ambayo inabidi tutinge mashati, inabidi tuwaogopeshe Watanzania wajue kwamba semaji akisema hakuna mtu anayepinga.
Baraka, mmeandalia dozi ya namna gani leo mabwana?
Ngoja nikwambie kitu. Unajua Coastal wanapenda kutupa mechi fulani ngumu kidogo. Wanajua kutupa tough game. Lakini ili kuonesha kwamba Young Africans safari hii tuna focus na ubingwa, tunahitaji ubingwa. Yoyote anayekaa mbele anakula dozi. Na tumekubaliana kuanzia sasa hivi Young Africans hatumfungi mtu magoli chini ya 3. Kwa hiyo ni 3+ kwenda mbele. Sisi wabetiji tumeweka 3+. Sasa hivi mechi ya Yanga no GG 3+.
Bwana, kwa leo
No GG 3+. Maana yake unaweza ukala 5, 6, 7, 8, 9 utakavyokuja ndio utakavyopokelewa. Si umeelewa? Kwa hiyo leo ndugu yangu mimi namhakikishia 3 zipo. Akijichanganya na kula 5. Akijichanganya zaidi tunaweza tukamchezesha Baikoko hapo hapo uwanjani.
acha bwana.
Baikoko naijua ngoma zinakuwa kama 7 zinapigwa na mtu mmoja, kwa atakula 7. Si umeelewa? Nitampigisha ngoma ya nyumbani leo Baikoko. Akijichanganya, akiwa hana nidhamu na Young Africans, ukitaka upishane nao, 7 zinamuhusu. Kwa sababu ukicheza na Yanga inabidi uwe na nidhamu na adabu. Hii ni taifa kubwa, ni klabu iliyowekezwa, ni klabu yenye viongozi imara, ni klabu yenye watu wa mpira, ni klabu yenye wachezaji wenye quality. Kwa hiyo ukitaka kuleta nao mbwembwe, ndugu yangu Baikoko unacheza uwanjani. Nawaambia kabisa ndugu zangu wa Tanga, leo mnaweza mkachezeshwa Baikoko hapo ndani. Kwa hiyo tunawasii mje kwa adabu, mcheze kwa nidhamu, ila shati day imefana. Kila mtu KMC yupo na shati.
Leo mmekula mashati na enjoy.
Kila mtu KMC. Bado hujaliona shati la semaji. Shati la semaji hatari, lina shock absorber. Shock absorber.
Ikoje?
Yaani lile manake hata kukiwa na mushkeli hapa ikapiga X quick, yeye ujue anakuwa safe.
Kwa shati kuku.
Shati kuku atakuja nalo semaji letu.
Bwana, shukrani.
Asante sana.